Chatu ni moja kati ya wanyama wa porini ambao huwezi kuwaona kirahisi, lakini wanaposogea kwenye makazi ya binadamu hufanya madhara makubwa. Nigeria. Baadhi ya vijiji vya Nigeria ambavyo viko porini imekuwa ni kawaida kuwaona chatu hawa na kuwaua. Lakini chatu hawa wamekuwa ni wa aina tofauti tofauti. Lakini moja ya kijiji cha huko Nigeria walipata na mkasa wa kupotelewa na wanyama mara kwa mara, na walijua kwamba huyu ni chatu anayetafuna wanyama hawa, na hawa kushangaa kwa sababu hali hiyo ilikuwa ikiendelea katika eneo zima la vijiji vya Nigeria vilivyo karibu na mapori makubwa. Na watu hawa wamezoea kabisa kuwaua chatu hawa kwa sababu wanafahamu usipomuua basi atakuua wewe. Hivyo wamezoea kila wanapomuona chatu huyo, yoyote anayejisogeza katika makazi yao humdhuru. Siku kadhaa walimkuta chatu akiwa amelala pembeni ameshiba sana, na wakajua ndo chatu yule yule ambaye amekuwa akipoteza mifugo na mali, na watu endapo watakuwa akiwaona wanatembea peke yao. Walichofanya ni kuchukua visu vyao na kumuua. Walijua tumbo lake lililovimba, walijua ndani kutakuwa na mnyama, labda mbuzi au ng'ombe wala au kondoo. Lakini ilikuwa ni ajabu. Chatu huyu ambaye alikuwa amevimba tumbo lake kwa ukubwa kwamba ndani kunakuwa na mnyama, hakuwa na mnyama. Kulikuwa na mayai ya chatu wadogo ambao alikuwa akitakiwa kuyataga siku chache zinazofuatia. Hivyo walivyofanikiwa kumuua, walimpasua na kukuta mayai zaidi ya 100 ambayo hayo yangetengeneza chatu wengine wa aina yake 100, na chatu hao wangetawanyika kijiji kizima na kusababisha kila baada ya saa moja mtu aweze kuona madhara ya chatu yeyote aliyepo katika mazingira hayo. Watu hawa waliendelea kumchana huyo chatu hadharani, na mayai hayo waligawana wanakijiji, na mwisho wa siku kila mmoja alipata yai moja, na wakwenda wengine waliyapika na kuyala, wakiwa wanaamini kwamba kuyala mayai hayo yangewapa bahati ya kuto kusogelewa na chatu wa aina hiyo. Lakini wanasayansi wanasema chatu huyo hana sumu, bali chatu huyo ni hatari, kwamba kukuua kwake lazima akukaze sana, vile atajiviringisha katika mwili wako na kukuua kwa jinsi atakavyokubana, na utashindwa kuhema, utashindwa kupumua, na mwisho wa siku utafariki, na yeye utampa wakati mzuri kukumeza taratibu bila ya kupata usumbufu wowote. Maisha haya yamekuwa yakifanyika sana kwenye milima na vijiji mbalimbali vya huko Asia pia ambavyo viko karibu na mapori makubwa. Lakini chatu hawa hawawezi kuwafikia wale wa msitu wa Amazon. Kupata stori nyingi kama hizi ambazo ni za kweli na uchambuzi uliotukuka, tafadhali naomba subscribe Siri za Bongo uendelee kupata vionjo kama hivi.